Pamoja na wahudumu wa bodaboda waliokuwa na kadhabu nyingi Limuru katika kaunti ya Kiambu, huku polisi mmoja naye akisalia na majeraha mabaya baada ya kushambuliwa na umati wakati alikuwa anajaribu kumwokoa mshukiwa huyu. Kulingana na wakazi, wanadai kuwa wanaishi kwa hofu baada ya hali ya usalama kuonekana kudorora Limuru. Sasa wakitaka polisi kuwajibika ipasavyo. Wahudumu wa bodaboda nao wakikariri misururu ya matukio ya pikipiki ambayo huibiwa, huku baadhi ya wahudumu wakiuliwa kinyama.
But at the same time, I want to urge you not to take law into your hands. It is illegal to take another person's life or to wish to take another person's life. So I am appealing to you, don't take law into your hands. Every life is important. Every life is precious. So I'm appealing to you, in case you get a suspect of any form of crime, you report to us and we shall take the necessary action. In this chaos, I want to confirm that due to the anger that was with the members of the public against the suspect, we have an officer who has been injured. He has suffered an injury on the leg and on the hand, and he is being attended to at the hospital.
Tumekuwa na shida ya insecurity hapa Limuru kuhusiana na riders wetu. Riders wetu wamekuwa, saa hii tumepoteza riders wawili ambao walikuwa wamechinjwa na pikipiki zao zikaibiwa. Wengine wanakuwa dragged, pikipiki inaibiwa. Kwa kutokea Januari 2025 hadi wa saa hii tumepoteza pikipiki zaidi ya 6. Zingine ambazo ni mpya na ambazo zingine tumekuwa nazo kwa industry zimekuwa zikiibiwa. Na hii ni kitu imerudi kutoka the last time we had this was in 2020, 2021. Ni kama kitu ambayo imeanza kujirudia hapa tena.
Na tukitoka maeneo hayo ya Limuru kwa